Katika hadithi ambaye ameipokea Imam Ahmad katika Musnad min hadithi Ibn Abbas, ili tufahamu kwamba bado chance iko Muislamu, hufai kukata tamaa wala kuvunjika moyo kwamba tushamaliza sasa 25, hizi zilobakia ni ghutha, si ndio? Siku tano za mwisho ni ghutha hizi. La, wallahi hizi ndizo zenyewe. Sasa katika hadithi ambaye ameipokea Imam Ahmad min hadithi Ibn Abbas anasema, jaa rajulun ila nabiyillah sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamume kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal ya nabiy Allah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, inni rajulun kabirun alilun, mimi nishakuwa, inni shaykhun kabirun alil, nishakuwa mkongwe kisha ni mgonjwa. La utiqu alqiyam, siwezi kusimama hizi siku za kumi za mwisho, siwezi kusimama zote kufanya qiyamu siku 10. Famurni biyaumin au bilailatin, niamrishe usiku ambao la'alla Allah an yuwaffiqani li lailatil qadr, niambie ni usiku gani katika haya masiku 10 ya mwisho, maanake siwezi kusimama siku zote mimi 10, nishakuwa mzee, nimeshakuwa mgonjwa, nataka uniambie usiku ambao kwamba huo usiku nikisimama basi Allah subhanahu wa ta'ala huenda akaniafikia ni katika Lailatul Qadr. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, alaika bisab'i, jilazimishe na ile siku ya saba, yani siku ya saba katika kumi la mwisho ambayo itakuwa ni tarehe 27 tukichanganya na yale makumi mawili yaliyotangulia. Jilazimishe na kumi na tarehe 7 katika kumi la mwisho, yani tarehe 27 Ramadhani. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia huyu mzee ashikamane na hiyo siku, huwezi kusimama siku zote, lakini hiyo ndiyo hapo. Ni kumaanisha kwamba kauli ina nguvu sana hii kwamba lailatu 27 ndio leila ambayo kwamba arja husuli lailatul qadr. Bal Ubay ibn Ka'b alikuwa akila yamini, akila kiapo akisema, walladhi la ilaha ghayruhu inni la a'lamu ayu lailatin hiya, wallahi naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye, mimi naujua ni usiku gani. Innaha al-lailatu allati amarana fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bilqiyam, ni ule usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha tusimame. Hiya lailatu 27, ni usiku wa 27. Na wengi katika masahaba wako ambao wao wala walikuwa hawana shaka kwamba Lailatul Qadri ni usiku wa 27, akiwemo Ubay ibn Ka'b, Muawiya ibn Abi Sufyan, Umar ibn al-Khattab wa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hawa walikuwa hawana shaka kwamba Lailatul Qadri ni usiku wa 27. Anasema Zirr ibn Hubaysh katika Kibaru Tabi'in, kana Umar wa Hudhaifa wa jam'un min ashabi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu na Hudhaifa na pote katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yashukuna anna lailatul qadri lailatu 27, walikuwa hawana shaka kwamba Lailatul Qadri ni laila ya usiku wa 27. Na ndiyo kauli aliyochukua Imam Ahmad, imamu ahli alhadith. Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, yeye kwake Lailatul Qadri ni constant, iko mahali pamoja. Lakini tusije tukafahamika kwamba tulisema nyuma kule kwamba Lailatul Qadri inahamahama. Naam, hadha huwa sahih. Lailatul Qadri as-sahih ni kwamba inahama, ili kukusanya zile hadithi zilizokuja zilizopokelewa kwa masahaba. Maanake kila mmoja sahaba alipokea kwa usiku wake. Sasa ili ikose tuondoe ile taarudh na mgongano, Ibn Hajar rahimahullah ta'ala anasema kaulu sahih ni kwamba Lailatul Qadri inahama, lakini iko katika witri ya kumi la mwisho. Inaweza ikawa ni 21, yawezekana ikaishapita, Allahu a'lam. Yawezekana ikawa ni 23, 25, 27, 29, mumkin. Lakini Muislamu anatakiwa awe na bidii kutafuta hata katika haya masiku yaliyopita. Hatujui, pengine iko mbele yetu. Lakini kauli ambayo ina nguvu ni kwamba lailatu 27.